Utendekaji wa rushwa, vitendo vya rushwa, kwa sababu rushwa ni sehemu ya ukiukwaji wa maadili.
Tunayo sera au policy hapa chuoni ya anti-corruption. Sasa hiyo sera au policy ya chuo inaelezea kila mtu ana majukumu gani katika kupambana na rushwa hapa chuoni.
Kando na haya, ndipo wasomi hawa wa vyuo vikuu wanapojitokeza na kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku akitaka wasaidizi wake wamuunge mkono kwa vitendo, na wao kama wasomi wanayo haki ya kuhakikisha kwamba taifa hili linakuwa salama, ili baadaye nao waweze kuunga juhudi hizi zinazofanywa na Mheshimiwa Rais.
Vijana wote Tanzania, ninawaomba muamke kwa pamoja, tusapoti maono haya ya Mheshimiwa Rais, na yuko sahihi na ana mtazamo wa kiungu kutupeleka mbali zaidi.
Na sisi tutamuunga mkono Mheshimiwa Rais moja kwa moja. Sisi kama vijana, serikali yetu ya Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia MUST na wanachuo wote wa chuo hiki cha MUST tupo pamoja naye na tunamuunga mkono katika swala la kupinga na kukataa rushwa.
Tunakemea vikali swala la rushwa katika kuimarisha kwamba vijana wanaojengeka na chuo kinatengeneza pia vijana ambao watakuja kufanyeje kuwa viongozi wa kesho, lakini pia wenye maadili na watakao tetea taifa letu na kuhakikisha nchi yetu inakuwa katika maendeleo endelevu.
Mapema akifungua kongamano hili, mkuu wa wilaya ya Mbeya Beno Malisa amesema vijana ni nguzo kazi ya taifa. Endapo nao wataunga mkono juhudi hizi za serikali, Tanzania bila rushwa inawezekana, na siku za usoni pengine kusiwepo kabisa masuala haya, huku taasisi za umma zikionekana kunyoshewa vidole kuhusika moja kwa moja na masuala ya rushwa. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Azam TV, burudani kwa wote.